Karibuni sana, karibuni sana live stream leo siku ya tarehe 2 mwezi Oktoba, tarehe 2 mwezi Oktoba, siku ya Jumamosi, nitakuwa nina maongezi au live session pamoja na Angel Nyigu. Kwa hiyo tutapokea baadhi ya maswali toka kwa watu hapa. Karibuni sana. Genevieve, habari yako? Nitakucheki. Usiwe na wasiwasi. Angel Nyigu, karibu sana. Mimi sio mtaalam sana wa kungoja. Kumbe ni mtaalam sana. Nimekutumia request kuona kusubiria. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Kwanza tunaanza na happy birthday ya bosi wako.
Happy birthday to him.
Yeah. Kutoka na maswali yatakayohusu kazi unayoifanya, obviously lazima tumzungumzie mtaalam Diamond mwenyewe.
Ndio.
Mambo yanaendaje lakini?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nilikuwepo Tanzania tukuweza kuonana, najua ubize kwako na kwangu vyote vikaingiliana.
Yeah.
Yeah, hopefully next time.
Yeah, next time. Yeah.
Nashukuru kwanza kwa kuweza kuja live hapa ambapo tutakuwa tuna maswali mengi ya hapa na pale. Tushafanya interview na wewe ya Kiingereza, kwa leo tunafanya Kiswahili, hatuna haja ya kumeza Panado.
Ndio. Yes.
Haya, tuanze kwanza na maswali ya kawaida, mengine tutakuwa tunajirudia kwenye ile interview ya Kiingereza. Kwa watu ambao hawakujui, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili.
Uh-oh, ni network kwangu au ni kwako? Hapa naona kuna tatizo la internet connection. Niambieni kama mnanisikia jamani. Okay, network, that's what I was thinking kwamba hivi ni kwangu sijajua. Sometimes kwa kuna network tatizo kwangu. Ngoja nijaribu tena kuangalia kama yupo niweze kumrequest. Lakini tu ni kwamba tutakuwa tuna maswali mengi na Angel. Lengo kubwa ni kwamba tutazungumzia maisha ya kwake na swala zima la sanaa ya muziki, na vile vile tunasikilizia swala zima la kipaji na utumiaji wa mchezo, yani kwa dancer as a professional setting, kwa sababu watu wengi ni kwamba tunachukulia labda kucheza ni kitu cha ni just kupoteza muda, lakini tuzungumzie kama ni profession, kwa sababu kuna wazazi wengi au kuna watu wengi ambao okay, tunadhani anakuja tena. Okay, ngoja nimrequest tena. Yeah, pole. Unanisikia sasa hivi?
Nakusikia. Ni kwangu mimi.
Yeah, pole. Yeah, ulikuwa unajitambulisha.
Yeah, kwa jina naitwa Angel Bartholomeo Nyigu.
Watu wengine wanajua kwamba Nyigu ulijipa kwa sababu tu ya kujua kucheza kama Nyigu.
Yeah. Jina langu ni jina la babu yangu.
Kwa ni jina ambalo limekuja wakati mwafaka kwa sababu kipaji chako cha kucheza kinaendana na Nyigu humo humo, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay. Na kucheza wewe kama kucheza, tunataka kuna ile si Afrika tunasema kwamba kila Mwafrika na DNA ya kujua kucheza. Mimi sina kucheza hiyo. Wewe kama wewe, kuachilia kujua kucheza kama ile kawaida, ni kipindi gani ulijua kwamba hii kucheza naweza nikapata kipato nikafanya kama profession? Ilikuwa ni kipindi gani?
Ilikuwa ni kipindi ambacho nipo shule, unajua wakati namaliza form 4, so nikawa najaribu kuangalia ni kitu gani kinanifaa kwenye maisha yangu, ni kitu gani nikifanya nitafanya kwa usahihi ili kupata pesa. So nikaona na mapenzi mengi kwenye dancing, so nikasema wacha ni focus na kitu kimoja.
Ndio pale nilipo focus nikaona bwana, hii inaweza ikawa career yangu na nikaendesha maisha yangu kupitia dancing.
Umeanza kufanya ile the first dancing kwa hela ilikuwa ni mwaka gani?
Naweza kusema mwaka 2015 kwa sababu mimi wakati naanza niliingia direct kwenye mashindano, na hayo mashindano yalikuwa yana mshindi anapata pesa. So that time ndo nikaona bwana, naweza nikacheza na nikapata pesa 2015 wakati bado niko shule. Lakini kazi kama kazi nikaanza kuzipata mwishoni mwa mwaka, ila mwaka huo 2015.
Na kuanza kudansi sasa kwenye wimbo wa mtu, mfano kwa ajili ya mashindano, baadaye ukajiona kwenye screen mwenyewe kwenye video, kama kwenye YouTube au kwenye TV ukajiweka, how was the feeling?
The feeling was good kwa sababu nilifurahi. Siku zote nilikuwa natamani kujulikana. Nilikuwa natamani, I wanted to be a star, yani kwamba natamani kujulikana, natamani watu wanione, wanijue. But kwa kipindi hicho nilikuwa najua sijijui nitajiona kupitia kitu gani, but ndo hivyo dance ikanifanya nionekane mpaka hapa leo naonekana, and I think niko nafuata path ambayo nilikuwa naitamani kwa muda mrefu.
Kitu kimoja umezungumza hapo kwamba ulikuwa unatamani kufanya kuwa star na mambo mengineyo. Wewe mimi nakuchukulia ni tofauti kwa sababu tunafahamu mastaa wengi hawana hela.
Yeah.
Wewe ustaa wako unaenda practical na hard working, na tunaona mambo unayoyafanya kwamba kuachilia kusubiria kufanya wimbo wa mtu, lakini una project mbalimbali, unafundisha watu kucheza, kuna dance studio yako ulionayo na una project nyinginezo.
Yeah.
Nani alikufundisha kwamba kuachilia tu kufanya wimbo, labda kucheza wimbo moja, baada ya miezi miwili mitatu wimbo mwingine umetoka, na inahitaji kuwa na career nyingine? Binafsi tutakuja kumzungumzia Diamond baadaye, lakini kitu kimoja Diamond ambacho katika Afrika Mashariki ameweza kukifanya ambao ameonekana ni kitu kikubwa zaidi ni jinsi gani ya kufanya mziki kama biashara na ni kama profession, na sio tukuimba tunasubiria kuchill, unasubiria kitu kingine. Unaona mtu ana project, ana redio, ana kitu gani na kitu gani. Je, umejifunza kupitia kwake au hiyo mindset ya wewe uitoa wapi ya kuanza kwamba okay, japokuwa nafanya hii hapa nitapata hela, ni maarufu, lakini umaarufu wangu huu ngoja nifanye na vitu vinginevyo, ulipata wapi?
Okay, siwezi kukataa kweli Diamond anani-inspire in so many ways katika different different things. Namwangalia sana jinsi gani anafanya vitu vyake na jinsi gani anaendesha vitu vyake. Lakini kwenye upande wa dancing, nilikuwa naangalia pia watu mbalimbali, dancers mbalimbali nje ya nchi wanafanya nini. So nimeadapt kutoka kwao pamoja na influencing ninayoipata hapa nchini kwangu. Ndio maana nikaona kuna opportunity, na hizi opportunity ni inabidi zichukuliwe kwa watu kama sisi, especially kwenye upande wa dancing. That's how niliweza kuona kwamba okay, naweza nikajichanganya huku na huku na nikapata pesa kupitia dance.
Yeah. Na kwa Tanzania kuwa na dance studio sio kitu common.
Actually sio kwamba nina dancing studio. Sina dancing studio. Mi nafanya movement, ile sehemu huwa na rent kwa masaa, then nafanya classes hivyo.
Yeah. Yeah, lakini hiyo hiyo nazungumzia kwamba mtu yaani ile professional, mtu anakuja sehemu fulani unamfundisha. Sio kitu common sana kwa sababu sisi wa Afrika tuna believe kwamba najua kucheza.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
How do you convince watu kwamba hii ni profession na wimbo unavyotoka au ukitaka kitu fulani lazima ujue hizi choreography zinavyoenda? Unatumia mbinu gani kumhakikishia mtu au kumshawishi mtu kwamba hata kama unajua kucheza kuna step inabidi uzijue, au kama hujui kabisa kama vile mimi, kuna step ukifundishwa utaweza kujua kucheza?
Kila mimi nasema ni love kwa sababu mimi napenda ninachokifanya. So nilianza kufanya nikasema ni ngumu kuaminisha watu kwamba tunaweza tukaingia dance kwenye classes na ukalipia, lakini kwa sababu napenda ninachokifanya, so nikaanza kufanya classes for free. Najua watu wanapenda kuenjoy na kufanya meetings zile, kuonana, ku have fun. So nilianza kuwa convince hivyo watu kwamba tukutane, kuna classes za bure, wakawa wanakuja, japokuwa sio wengi wamehudhuria, tukawa tunapata zile video. So zile video nilizokuwa nazipata na share kwa watu wengine, so watu wanaona experience, wanaona okay, so this iko hivi, hichi kipo hivi, ndo wengine na wenyewe wanavutiwa kuja.
Kutokana na kazi uliyoifanya kwa muda mrefu, umaarufu wako na vitu vinginevyo, yes, kuna madansa wa kiume, lakini nachouliza upande wa dansa wa kike ni kwamba sasa hivi kuna watu wanakuangalia wewe kwamba sasa hivi na mimi ndoto yangu ni kuwa dansa kama Angel Nyigu. Zamani ilikuwa hicho kitu hamna mtu mwenye ndoto za kuwa dansa kwa sababu hakukuwa na watu wengi ambao wanacheza katika level ya kwako. Wengi walikuwa ni katika bendi kama za kina Asha Baraka zile za bendi zile pale wanacheza, lakini hawakuwa wewe kama wewe, kama ni kampuni yako wewe kama wewe, mtu anakucontract unafanya hiyo, mnamalizana, unaingia kwenye mtu mwingine. Una wapo ushauri gani wazazi ambao watoto wao wamewaambia wanataka kuwa dancers, au ni kwamba mzazi anaona kipaji cha mtoto wake, unamshauri vipi jinsi gani ya kuweza kukuza kipaji cha mtoto ili aweze kuja katika level ambayo wewe kama ni role model wao sasa hivi?
Kwanza naweza nikawashauri wazazi na pia nikawashauri watoto, especially mabinti sana, kwa sababu nimekuwa na cases nyingi pia kutoka kwa wazazi, mabinti zao wanakimbia wengine nyumbani. So wazazi wasupport watoto wao. Unajua usipomsupport mtoto wako unampa vishawishi vya kufanya vitu vingine. Kwa mfano mtoto anaweza akasema mimi napenda kufanya dancing, lakini unamzuia, ndo ndipo anapotoroka nyumbani. Anaenda kutafuta freedom ambayo ataipata. Lakini ukimpa kidogo freedom, lakini unampatia freedom kwa kumuelekeza apite njia sahihi, mtoto atakusikiliza tu, kwa sababu watoto wengi wanaangalia wazazi wao wanafanya nini na wanataka nini. So kwa wazazi nitasema wasupport watoto wao, wasikilize watoto wao wanafanya nini, na kama wanaamini wana enjoy na kuona watoto wao wanachokifanya, wawasupport. Na kwa vijana wenzangu naweza nikasema kwamba hamna kitu kirahisi. Hamna kitu ambacho kusema bwana kesho mimi kwa sababu najua kucheza style 1 2 3, kesho nitashoot video nitaweka Instagram and then I'll be a star, au nitaenda kwenye class ya Angel siku moja siku mbili nitakuwa star. Hapana, hamna urahisi wa design hiyo. Inabidi wewe unajifunza na kutokata tamaa kila siku na kutamani kujua vitu vingi kila siku. So I'll put it in that way.
Unapozungumzia kufanya hard working, wewe kucheza sio unacheza kwa sababu tu unataka kuwa dancer upate hela. Wewe kucheza ni kwenye damu, na almost katika 24 hours masaa ambayo huchezi ni yale masaa ambayo umelala.
Yeah. Yeah.
Almost every time ninavyokuona wewe uko kwenye kucheza. Hiyo energy unaitoa wapi?
Nadhani ni something ambayo kipo inside me. Dancing ni kitu ambacho kinanifanya niwe na mwenye furaha zaidi. So unapofanya kitu kinachokupa furaha zaidi utakifanya hata kama ni masaa yote. So kuna sio kwamba muda wote nacheza, kuna muda ambao napumzika. I watch movies, I go out. So yes, lakini maisha yangu asilimia kubwa ni dancing. So energy inatoka ndani ya moyo wangu kwamba nafanya kitu hichi sababu napenda. Napenda na enjoy na kuwa mwenye furaha. Yeah.
Huwa kuna swali moja hata kwenye comment zako au wherever tunapenda kuuliza swali, kwa sababu moja ya kitu ambacho watu siku hizi wanataka kufanya ni kuwa na healthy lifestyle, na healthy lifestyle ni kula vizuri, kufanya mazoezi na mambo mengineyo. Tunafahamu kwamba dancing ni mojawapo ya mazoezi, ila wewe kama wewe, je, huwa unafanya mazoezi mengineyo au ni kwamba unachukua madancing ndio lifestyle yako, huna haja kufanya mazoezi mengine?
Yeah.
Na unawashauri vipi watu ambao wanataka ku lose weight au ku maintain weight kwa kutumia dance na sio kwenda gym kunyanyua vyuma? Huwa unatoa ushauri gani hapo?
Mimi I used to work out. Nilikuwa nafanya mazoezi miaka sana, yani kwamba daily workout kila siku nafanya mazoezi. So ikafika kipindi nikazoea hiyo hali, and then nikawa dancing. Yes, kama unavyosema dancing ni moja ya mazoezi, lakini nilikuwa na practice kipindi cha nyuma. Mpaka sasa sometimes, japo sio kila muda, ila naendelea kupractice mara moja moja. So na cha kuwashauri watu wa ambao wanataka kutumia dancing kama mazoezi, yes, itawasaidia, lakini inabidi ufanye kila siku Kama zile zumbas, you have to go, yani lazima uende gym. Kuna hizi gym workouts ambazo ni kama zumbas na kuwa zina hizo dancing. Lazima kuwe kuna uwe na ratiba muhimu. Kusema utajifanyia mazoezi peke yako, mostly kwa watu wengi, especially ukiwa unaanza, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu unahitaji ile backup ya watu na hyping vibe kama ile ile ndio itakufanya wewe, itakujenga wewe. Ukishazoea hiyo hali ndio unaweza ukafanya mwenyewe peke yako. So kama unataka kutumia dancing, kwa sababu kuna mwingine anataka kutumia dancing lakini hajui kucheza, anataka atumie dance kama kufanya mazoezi lakini hajui. Lakini kwenye gym utakuwa directed kwenye vitu vingi, utafanya zile movement ambazo zinakuwa kama dancing lakini ni mazoezi, ndo kama vile zumba. So muhimu kwenda gym kama hutaki kufanya mavyuma ama nini, kuna zile wanaita hizo, kuna nini cardio, yes, kuna hizo za kufanya zinaendana kama dancing.
Yeah. Na kwa hiyo mtu akitaka kuja kwako specific kwa kujifunza kufanya mazoezi, yani dansi kama mazoezi, kuna hizo klasi za namna hii wapo? Au sasa hivi ni kwamba kwa sasa hivi kuna hizo, au kwamba sasa hivi ni ile general dancing, au ni kwamba una mtu akitaka specific, kwa sababu unajua movement ni tofauti, kwa hiyo unatoa training zote au ni aina fulani tu?
Kwa sasa hivi sifanyi kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, sina studio ambayo ni specific kwa ajili ya dancing tu. So huwa na rent hiyo sehemu inayo rent ni gym, ina program zao nyingine kabisa. Lakini inshallah natumaini maybe next year labda naweza nikawa na sehemu ambayo nitakuwa na hizo daily, kwa sababu mtu anaposema nataka nifanye mazoezi, yani nifanye dancing kama mazoezi, inabidi iwe at least katika wiki mara tatu mara nne. Sasa kwa sasa hivi nashindwa kufanya vitu, so kwa kipindi hichi sifanyi, ila inshallah mbele naweza nikafanya.
Kuna mtaalamu mmoja hapa, Bravo Trainer Tanzania, amemention kwamba ile inaitwa aerobic, ile dancing kama mazoezi, ametutajia sababu najua ni mtaalamu mwenyewe huyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukumbusha.
Yeah.
Kitu kingine ni kwamba ambacho nataka nikifahamu kupitia kutoka kwako, wewe mtu kama maarufu, umekaa karibu sana na wanamuziki, at the same time unacheza miziki yao na una sauti nzuri at the same time, haujawahi kushawishika kurelease single yako mwenyewe?
Kwenye music mi kila siku nasemaga hili, mimi kabla sijajua kwamba okay naweza kucheza na watu wana enjoy zaidi nikifanya dancing, na ndo kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Nilikuwa napenda music, nilikuwa napenda kuimba, lakini ni kadri ninavyozidi kukua naona okay, music ni part ya maisha yangu, lazima mziki uwe ndani ya maisha yangu. Napenda mziki, napenda kuimba, napenda, lakini sio passion. Nikisema passion maana yake ni kwamba sio kitu ambacho naweza kukifanya bila mtu. Kwa mfano, mi sio mwandishi wa music, good music. Maybe naweza nikawa na idea music lakini sio mwandishi mzuri kama wasanii wengine.
Yeah.
So hiyo ndio ilinifanya nijue kwamba okay, kumbe dancing ni passion yangu na music ni just ni hobby tu kwamba napenda. And then nikaamua okay, wacha nifanye kitu kimoja. You never know, maybe in the next few years.
Nipo available for featuring.
Few mwenye maybe few years, lakini sio hivi karibuni, labda huko mbele sana, na labda nitakuja kuimba for fun maybe.
Okay. Katika dancers wa duniani kuna wanamuziki alafu ambao na wenyewe ni very good dancers, alafu kuna professional dancers. Kama ukipewa opportunity ya kufanya mziki, kuwa katika wimbo wa dancing wa nje ya mwanamuziki walioko bara la Afrika, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, utafanya katika nyimbo ya nani? Utapenda uwe katika dancing nani movie nani wimbo wao upi? I mean, kwenye nyimbo yao ni nani kati yao?
Kwa kweli ukiacha kupenda, mi nafanya dancing ili nipate pesa. So naweza nikasema msanii yoyote yule kutoka nje, wa kike wa kiume, ikitokea opportunity imekuja siwezi nikakataa.
Yeah.
Yoyote yule mimi natamani nifanye naye kazi. Yes.
But lakini ile kuna ile kwamba hata mimi hata ikiwa yani okay, kuna exposure, lakini hii ni dream yangu, ikitokea mimi nikatokea kwenye Rihanna au nikitokea kwamba nikatokea kwa Jay-Z, kuna ile tu kwamba ile ni dream yani kwamba wewe kama wewe kuachilia hela kwanza.
Kujua yani specific nataka kufanya kazi na msanii gani. Yani siku zote nasemaga mimi yoyote fresh.
Kwa sababu najua kuna kitu nitapata, hamna nitakachokikosa. Lakini kusema bwana huyu hata bule nitafanya naye, sijawahi kukaa hiyo kitu.
Hela kwanza.
Oh, sio hela kwanza, lakini ni kitu ambacho mi naona okay, nimejiweka open na kitu chochote kile. Ikitokea labda Nicki Minaj, sijui nani, sijui nani, yoyote yule, ni fresh.
Imesha kutokea mmoja kati ya wasanii either amelike hata picha yako, video zako, au ameku send message, unajua kwamba kuna signal down the road itakuwepo, na hata kama haipo naamini itakuja kutokea kwa sababu wanaona kazi zako zinazofanyika,
Ilikuwa ni muda sana. Wapo wasanii wa Afrika, wapo wa Afrika ni wengi zaidi, wapo. Lakini kwa wasanii wa nje ilitokea ni mara moja, nakumbuka ni miaka 4 5, Ciara, I like video yangu somewhere. So hiyo ni signal moja hapo ambayo niliipata. Ilikuwa ni miaka yeah.
unafanya vizuri. Yeah. Kuna mtu anauliza swali moja hapa kwamba nitaliuliza katika mazingira haya hapa. Yeye anataka kuuliza kwamba je, kwa sababu umesema unaweza kufanya na muziki yoyote ile pale as long as mnakubaliana na zile terms. Sasa hivi watu wengi tumeona nyimbo zako nyingi unazocheza ni za Wasafi. Je, swali linaulizwa kwamba kutoka kwa this is Black Man anasema kwamba unaweza fanya kazi na Konde Music?
Hili swali nadhani watu wana I mean, sio la kweli. Sio kwamba anacheza nyimbo za Wasafi tu. Mimi nacheza nyimbo za wasanii wengi sana. Ukija kuangalia kwenye peji yangu nadhani wewe unaona nacheza nyimbo za wasanii wengi sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa. Dancing ni biashara. Ni biashara ambayo mimi naendesha maisha yangu na maisha yangu yanategemea biashara hii.
Yes.
So nimeshajiwekea mikakati yangu kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kunifikia anaweza akanifikia, unless otherwise niwe nimeipenda sana nyimbo yake kwanza. Nasema hivi, au labda anaweza kusema hivi kwamba huwaga nafanya dancing kwa mambo mawili, it's either nimelipwa ama kuna potential. So kama msanii hana potential siwezi kucheza nyimbo yake, ila kama kuna potential naiona lazima nitafanya, ila kama hakuna potential siwezi kufanya naye hata awe nani.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba kubwa zaidi ni kwamba wafahamu hiyo ni kazi kama kazi zingine. Mtu yoyote yule pale akitaka lazima aje kufuata proper channel, awasiliane na wewe, aje na contract, bila kwamba wewe sio kwamba umesajiliwa kwamba you are restricted kufanya nyimbo za watu fulani, ni kwamba uko open freelance contract hii wapo.
Peji yangu inajieleza, nafanya nyimbo za wasanii wengi tofauti duniani, wengi, na hapa Tanzania pia. Ukija, hicho ni kitu ambacho kiko open. Watu wanasema tu ni kwa sababu wananiona ninafanya kazi na wasanii sana wa WCB. Of course hao ndio watu wanaonipa fursa na wanaonipa opportunities mbalimbali kipindi kirefu, kwa muda mrefu. Yeah.
Kuna dada mmoja mfano anaitwa Mrembo Lili, ni yuko Uingereza. Juzi juzi amepost na video yake kwa anacheza cheza kidogo. Watu walioko nje kama yeye Lili na wengineo wanaotaka kujifunza kucheza lakini ni kwamba hawapo Tanzania, hawawezi kuja kufundishwa physically na wewe. Je, wenyewe watapata mbinu gani au watapata masomo gani kupitia njia za online?
Kuna vitu ambavyo navifanyia kazi ili iwe rahisi kwangu na iwe in a professional way zaidi. Lakini kwa sasa huwaga nasema kwamba na YouTube channel ambayo huwa naweka dance tutorials zangu kule. Kuna playlist ambayo inakuwa na tutorials zote ambazo nimezifanya. So that's the only way for now. Lakini huko mbele kuna vitu naviweka sawa, then kama kutakuwa kuna online classes nitawaambia jinsi gani wanaweza wakazipata.
Ukienda kwenye bio yake utakuta kuna hiyo nani YouTube account ambayo iko zaidi ya subscribers 200,000. Hiyo ni new milestone ambayo imetokea wiki hii. Hongera sana.
Yes.
Na vile vile ukienda kwenye ukaandika Angel Nyigu dance utamaliza kila kitu. Oh, network ya. Haya, swali lingine ni kwamba nakusikia sasa hivi ya.
Unanisikia?
Ni kwamba mara ya kwanza wewe kufanya wimbo na Diamond au kukutana na Diamond ambaye ni mtu mkubwa obviously alikuwa maarufu tayari, wakati unaenda kufanya naye ule nyimbo yako ya kwanza, uliweza kusinzia usiku kabla kwenda kukutana na ile eti?
Of course. Okay, ni Nililala, lakini unajua lazima, sikumbuki the very moment ile ya kwanza, lakini unajua kwamba wow, nimefanya kazi na msanii mkubwa, lazima yani ni kuna hiyo feeling fulani ya tofauti nilikuwepo nayo, lakini usingizi, na unajua mimi nikiwa na good mood ndo nalala vizuri, so nililala nikiwa na
Haya. Kwa wewe sasa hivi Diamond, yes, bado ni mtu mkubwa, lakini unamwona mtu wa kawaida. Sio kawaida kawaida, lakini kuna ukawaida tofauti na mfano mtu kama mimi au tofauti na mtu mwingine wa mtaani.
yaani
Haijawahi kutokea kwamba wewe mwenyewe kushangaa, huyu jamaa kina namchukulia poa, lakini huyu jamaa mbona mnaibuka kwenye show fulani au mnaenda sehemu fulani, mnaenda nchi fulani kwenda kuperform, ile response ya watu mpaka mwenyewe anajishtukia, huyu jamaa mbona namchukulia kama jamaa tunakula naye ugali tu hapa kwenye Wasafi au watu gani? Lakini how does it go ku comprehend your situation? Wewe sometimes ni kama vile unaweza kama baba yako, mama yako au ndugu yako, unamuona wa kawaida, lakini unajua ni superstar, lakini mkitoka naye sehemu ile feeling unaikuta kule mpaka mwenyewe na question kwamba how appreciative you are kufanya kazi na mtu namna ile pale. How does it work?
Kusema ukweli sijawahi kumchukulia mtu wa kawaida kwa sababu yani sijawahi kumzoea, yani sijawahi kumzoea Diamond hata siku moja. Ye ni Diamond, yani ni Diamond, so
Sio Nasibu kwako, ni Diamond as heavyweight mwenyewe.
hata ikiwa ni nje ya kamera, yeye ni Diamond, atabaki kuwa Diamond. So siku zote wala sijawahi kumzoea kusema bwana au Diamond sinishamuona bwana fresh tu, haijawahi kutokea na sidhani kama itakuja kutokea. Yani heshima yake na the way ambavyo na watu wengine wanamuona na mimi ninavyomuona, it's just the same.
Okay.
Yeah.
Unavyosema unaendesha maisha kupitia mziki, kwa hiyo kwa maana hiyo kuna wewe kama wewe uko katika dancing kwenye zile nyimbo za watu kwa mwaka mzima huwa unajiwekea malengo kwamba niwe na nyimbo kadhaa average, au ni kwamba kuna zikifika kipengele fulani hizi ni too much kwa mwaka huu, au inakuwaje?
I would say in Africa it doesn't work like that kwa sababu huku ni kila opportunity ikija inabidi ucatch. So sijawahi kujiwekea bwana eti na limit ya bwana ikifika nyimbo fulani labda 100, 200 kwa mwaka siwezi kucheza. No, sijajilimit. As long as niko flexible kufanya kitu chochote kile nafanya.
Na mfano mimi na nyimbo yangu chukulie, siimbi, lakini je, ninapokuja kwako nakuja, huu ndio wimbo wangu, nakuwa umeshausikiliza kwanza, vitu gani tunavyofanya wewe ukubali kuwa katika wimbo wangu? Je, moja, amount ya hela, au ni uzuri wa muziki wimbo wenyewe ule pale, au ni kwamba mimi nakuja na style yangu nataka ucheze style hii hapa, au wewe ndio una design style ya kucheza, bwana kutokana na wimbo wako huu style gani iwepo kutoka kwenye wimbo, vitu gani vinavyokwenda behind mtu mimi nitakuja kwamba kwako kufanya kazi na wewe?
Okay, of course vyote naweza kusema vyote vinawezekana. Pesa pia, uzuri wa nyimbo, nyimbo yako kama ni danceable, na pia kuna watu ambao wanakujaga kama hivyo, nina staili zangu lakini nakuhitaji wewe uwepo kwenye nyimbo yangu. Vyote vinategemea, lakini kwenye nyimbo hapo sasa, kama unaniletea nyimbo ambayo sio danceable na unataka nicheze, nakwambia bwana, hii kitu haitawezekana, labda tufanye hivi na hivi itawezekana. Yani kuna ukiacha tu dancing, pia mi nafanya mambo ya influencing, so kama naona kuna kitu chochote naweza kufanya kwenye nyimbo yako, naweza nikafanya.
Sio kama unakuja na ile wimbo mimba saibu anafuata kama Angel ndio ucheze.
Masai, lakini kuna kitu nimepata kupitia hapo, labda naona okay.
Okay.
Yeah.
Plani yako kwa miaka 5 ijayo ni ipi katika mambo ya dancing? Unataka kufikia katika level gani miaka 5 ijayo? 2026, 2025, 26.
Plani yangu ni kuona tuna move, hatubaki pale pale. Dance isiwe inachukulia kama ilivyokuwa inachukuliwa mwanzo, kwamba bwana, watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba dancing ni biashara, ni kazi, ni career za watu wanaendesha maisha. So hicho ndio kitu ambacho kikubwa na natamani sana. So sio tu naweza nikasema ni kwamba natamani kufika kwenye hiyo level ya watu wa kuamini, na najua watu wataamini kuona vitu vikubwa vinafanyika. So kuna mambo ambayo mimi nimeplan kufanya in the next few years. Mwenyezi Mungu akinibariki na akinipa uhai, naweza nika So ni pakubwa sana ambapo natamani tufike. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu.
Na sasa hivi una mpango wa kufungua kampuni ya kwa niaba ya vipaji vya kucheza, au ni kwamba unaendelea hivi na kufundisha taratibu, au una mpango wa kuwa na specific talent company, talent competition kama za namna ile pale kama ulivyoshiriki wakati wewe unakuwa kwenye masuala ya dancing? Hizo haziko nyingi sana hizo competition, especially katika Tanzania au East Africa.
Yeah, of course competition hazipo nyingi, chochote kinawezekana kwa sababu nadhani tunaanza na kimoja kimoja kinawezekana. So nimeanza na kufanya movement, nina page ambayo inaenda kwa jina la Tanzania Dance kwa sasa. Hiyo ni ipo specific tu kwa ajili ya kushare talent za Tanzania na nchi nyingine kwa ujumla. Yaani vitu ambavyo sisi wa Tanzania tunaweza tukajifunza na Watanzania na watu wengine wakaona kupitia Tanzania. So naweza kusema hivi, yeah, vitu kama hivyo, company and everything ni vitu ambavyo vipo katika akili yangu uzima tu.
Umeshawahi kufanya kazi ngapi either na dancers au musicians nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania kuna wasanii kama watatu wanne, watatu nje.
Okay.
Of course kuna hizi kazi ambazo mi nazipata nyingi, lakini hizo zinakuwa sio za ana kwa ana, ambazo ni dance video na create Tanzania.
Yeah.
Kuna wasanii Nigeria nimefanya nao, Ghana, USA nimefanya nao pia zaidi ya mmoja. Kuna nchi nyingi, Kenya, Zimbabwe, hizo huko kote ni nime link up na wao watu, tumefanya hizo, sio za kuonana, lakini tunafanya tu bwana, okay, nahitaji ufanyie dance video na kulipa kiasi fulani, unanifanya. Kuna pia wapi huku, okay, nasahau nchi nyingi of course.
Okay, hongera sana. Kwa sababu the more unavyozidi kufanya hivi, the more unavyozidi kuwa international, na hatukuja kushangaa 3, 4, 5 years to come tunakuona katika level ambayo ni tofauti na iliyoko sasa hivi.
Yeah.
Unaofanya ni makubwa mno.
Amina.
Sasa tunazungumzia mambo yote, lakini changamoto ni zipi unaweza kukutana nazo?
Changamoto kila siku mimi nasema kwamba changamoto lazima ziwepo ili ufanikiwe, lazima. So changamoto sionagi kama ni kitu kikubwa sana, lakini kikubwa ambacho kinauaga kinanikwaza, unajua naweza kusema hiyo ni changamoto kubwa kwamba watu hawaoni kama dancing ni career ya mtu, so wanachukulia kawaida. So ninaweza nisema ni kama mtu kukuchukulia kawaida, kuto kukuheshimu kwa sababu tu bwana anakuona unakata mauno, una post tu videos kama hivyo. So hiyo ni changamoto moja kubwa kubwa. Lakini kwa changamoto nyingi vingine vyote ambavyo vina unaweza kusema ni changamoto vinatokea kwangu na kwa watu wengine pia, kwenye kazi, maofisini, wapi, hizo ni vitu vya kawaida. Lakini kwa upande wa dancing hasa ni ile kuto kupewa ile heshima inayostahili.
Na katika upande wa BASATA au vyama vya wasanii, kuna chama specific cha dancers, na kama kipo, kina operate vipi, kinashirikiana vipi na serikali kuhakikisha mnazidi kuwa recognized na kufanya mambo makubwa zaidi?
Okay, chama kipo, lakini mi sijawahi kuwa into it sana kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanaendelea ya kipindi cha katikati and sikutaka kuwa kwenye hiyo pressure for now. Nikasema okay, wacha ni focus na hivi vitu. Nikiona kuna tunafikia stage ya tunahitaji sana msaada wa serikali, tutaenda na tutaongea vitu kama, lakini chama kipo. Nadhani mwenyekiti wa hicho chama ni Supanyamwela, anakiongoza hicho chama.
Namkumbuka sana. Sasa alikuwa Twanga Pepeta za sijui Twanga Pepeta au Banza Stone enzi hizo.
Yes, kipo hicho chama na nadhani nimeona wakioperate some mashindano, sijui yameishia wapi, lakini yalikuwa nafika East Africa nzima. Ilikuwepo hicho kipindi yeah, so yeah, kwa upande wao wanafanya kazi yao.
Okay. Okay. Na katika kuhitaji recognition tunazungumzia hii wapo. Je, huwa kuna mtu mwingine akija mfano kutaka kufanya contract na wewe anaamua kushusha price sababu haheshimu ile profession? Nachukua mfano mtu mwingine tunasema nataka uje na wimbo nafanya na wewe kwenye wimbo wangu, anataja dau dogo kwa sababu akijua mchango wako ni mdogo mno, lakini in reality tunajua kwamba wimbo wowote ule pale kila mtu anasubiria video ili aone imechezwa vipi.
Of course hiyo kitu ipo sana Tanzania. Naweza nikasema Tanzania Kuna hizo mambo za kumchukulia mtu kwamba ah, huyu kwa nini anataja pesa hii, hii ni kubwa sana, siwezi kumlipa, naachana naye. Hiyo ni naweza kusema hiyo ni changamoto pia kwa hapa Tanzania. Watu wengi especially kwa mtu ambaye anakujua, anakuona ukuaji wako, kuheshimu vile ambavyo inastahili inakuwaga ni ngumu sana. Sijui mpaka watu waone nini. So ndo maana hata pia mimi kazi kuinteract na kazi nyingi za Watanzania pia zinakuwa shida, sababu ya mojawapo hiyo, mtu anakuwa haheshimu kile unachokifanya, anaona kwamba "Ah, huyu wa siku mbili tatu tu hapa ananitajia pesa hii, ah, anafanya hivi." Yani ni vitu fulani hivyo ambavyo pia huwa vinakwaza na vinatokea sana hapa Tanzania, sio kwa nchi za wenzetu sana sana.
Na mtu anataka kufanya kazi na wewe, anakuja moja kwa moja kwako, anapita kwa meneja wako?
Of course na watu ambao wananiongoza kwenye vitu mbalimbali. Sio kila kitu nafanya mwenyewe, nitakuwa muongo. Kuna baadhi ya mikataba naletewaga siwezi kuisoma vizuri, so huwa naomba msaada. Kuna watu ambao wananisaidia, lakini mostly kuna vitu vingi navifanya mwenyewe.
Kuna mtu ana swali hapa, Recho Wainaia, nadhani Mkenya, anasema kwamba Angel, umeheshimisha dance, umeiweka katika dance katika level, katika heshima yake East Africa. How can we book about booking your services?
Okay, kwenye page yangu kuna email ambayo niko available anytime, unaweza ukanipata hapo, ni angelnyigu@gmail.com.
Okay. Speaking of that, kwamba mtu kuja kubook, kuna mtu mwingine labda anaweza asijue moja moja kwenye email, njia moja hapo ni kuja inbox, lakini changamoto tunafahamu kwamba mimi sio maarufu kama wewe, lakini tunapokea messages nyingi, wewe unapokea messages nyingi sana. Vigezo gani au obviously una preview quick, huna muda wa kukaa upitie message zote. Ni vitu gani mtu akitaka kuandika kwa haraka anaweza kapata attention yako kama ni ya kazi?
Of course kuna kazi nyingine nazipata kupitia DM, lakini inakuwa vizuri sana kama mtu akijieleza. Unajua sio tu hi and then hey. So, unakuta kwa siku mtu unapokea 100 zina hey mambo, hey mambo, huwezi ukajibu zote kwa Instagram tu. So kuna wale ambao bwana anaenda kabisa, bwana hey, mimi ni mtu fulani, ni msanii, nataka unifanyie moja mbili tatu. Pale ndo mnaanza conversation. Then kama kuna kitu kita work and then mtaendelea. Kama hamna kitu kicho then basi muongeze kaishi hapo hapo. So yeah.
Na hivyo ndio ilikuwa mara ya kwanza, ilikuwa mwaka huu mwanzoni kama sijakosea, tulivyowasiliana mara ya kwanza ilikuwa ni direct message everything. Nadhani nilizungumza vitu vyote kasoro, yeah, almost everything. Inakuwa ni rahisi mtu kujua kwamba ni respond message au nisirespond, kwa sababu watu wengi wanaweza hi, unaendeleaje, yani inakuwa ni back and forth, yani kwamba inakuwa ni usumbufu.
Yes. Yeah. Yeah, sure.
Kwa sasa hivi kwenye nyimbo huwa kwa mfano huwa kuna baadhi ya madada wanacheza nao mara kwa mara, na nimewaona kwenye nyimbo labda unaweza kwamba nyimbo za Zuchu au za Diamond au nyimbo za mtu fulani, kuna wengine wanajirudia. Ni kwamba mna friendship fulani na crew fulani ambayo kawaida mtu akija anachukua wote, au anakuja kukuhaya wewe, wewe unaenda kuchukua timu yako nyingine. How does that work?
Yeah, of course ni hivyo. Mimi napenda kufanya kazi na watu ambao niko na chemistry na unajua kuna zile kazi mtu unapewa leo kazi, kesho ukafanye performance ama dance video. So ukimchukua mtu ambaye uanze kumfundisha muda mrefu, na hiyo pia ni kazi. So ndo kama hivyo, kama ikitokea kazi natafuta bwana, okay, nahitaji mtu fulani fulani na huyu anaweza akafit kwenye hii kazi. So naweza kusema nani nini chemistry ndio inafanya niwe nafanya nao kazi mara kwa mara. Tuwe tunafanya kazi mara kwa mara.
Okay. Na kipindi cha kwanza madansa wa kiume walikuwa wanafanya vizuri na bado wanafanya vizuri, ila kwa sasa hivi naona kwamba professional dancers wa kike wameenda katika level moja kubwa zaidi. Sijajua kama je, kuna competition fulani mnakuwa nayo au ni kwamba it's okay kwamba wote wanavyokwenda katika pande zote mbili?
Mi naweza kusema life is so, especially kwenye entertainment, life ni competition. Ni lazima kuwe kuna competition ili mwingine afanye vizuri. So sio competition ya ubaya, lakini watu kila tuna inspire each other, tunaji-inspire sote ili tufanye vizuri. Na mtu anaweza akawa anaona Angel afanya project fulani, okay, let me go na mimi nitafute crew yangu nifanye kitu fulani. So vitu kama hivyo vipo, na pia wavulana wanaofanya vizuri wapo wengi pia.
Kuna swali kutoka kwa Isra 900 anasema kwamba utaenda Amerika na Simba?
Kwa sababu anakuja kuperform huku.
Hapana.
Lakini tunatarajia one day utakuwepo huku. Kwa sababu
Inshallah siku moja.
kuna yule jamaa nani ambaye yuko Maryland DC, nani, kuna dancer wale dance anaitwa nani, wale dance barabarani kipindi fulani, Nelson, yeah.
Nelson and yeah.
Ataperform ile wakati Diamond atakapokuwepo Maryland, atakuwa ni mmoja kati ya dancers siku hiyo, amesha post. Kwa hiyo tunaamini kwamba baadaye ni kwamba itafika katika level kwamba katika zile tour mtu anakuja kulipa, nataka dancer awepo yule mwenyewe ambaye ndio wewe uliokuwa kwenye zile nyimbo.
Nimeona hiyo.
Tutaamini hilo litakuja kuwezekana baadaye.
Inawezekana inshallah.
Unatoa credit kiasi gani kwa mwanamuziki kama vile Diamond katika recognition ya dancing Tanzania na katika upande wa Bongo Flava just kwa ujumla, hii muziki ya sasa hivi tunavyoiona?
Naweza nikasema he is a number one kwa sababu yeye ndo amefanya hii amewazoesha watu kuwa na backup dancers. Yeye ukichunguza Tanzania, dancer yote mwenye jina, mwenye anapata opportunity nyingi, amepita mikononi mwake. Yani it's either once or twice ama zaidi ya mara moja. Wengi tumepita mikononi mwake. So yeye ana mchango mkubwa sana kwenye dancing, sana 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 sana. Kwa sababu yeye ndo amefanya watu waanze kutumia dancers zaidi kwenye mashow, kwenda nao hata nchi mbalimbali.
Okay. Na katika dancing kujiandaa na either ni kwamba katika wimbo wa mtu au ni we mwenyewe mfano, je, kuna staili ambazo zinaweza kuchukua wiki nzima kuilearn ile style, kwamba kuna ugumu kwa mtu wewe mwenyewe tayari ni dancer mzuri, wewe mwenyewe nakusumbua, au ni kwamba ukiangalia kile pale ni mara moja mara mbili, baada ya siku moja umesha grasp na unaendelea kama kawaida?
Yeah, sometimes inatokea wiki nzima unajifunza kitu kimoja. Kwa mfano wakati najifunza si wanaita criss cross leg work. Sio kwamba unaifanya kama ni siku moja basi ni siku nzima utajifunza kitu moja. No. Unajaribu maybe leo ukiona leo haijakaa, maybe nusu saa, dakika 15, tomorrow tena unajaribu. So inatokea. Kuna vitu vingine tuna adapt ambavyo sio vya kwetu, lazima ujifunze muda mrefu ili kikuingie kabisa.
Okay. Nitakuuliza baadhi ya maswali ambayo ni binafsi, lakini sio binafsi sana, kwa sababu kuna binafsi, kuna binafsi sana. Binafsi sana maana ni private questions ambazo hatuwezi kuyaongelea hapa.
Yeah.
Kwa mfano wewe umekulia mkoa gani?
Mimi nimekulia Njombe, nimezaliwa Njombe, ambao zamani ulikuwa ni mkoa wa Iringa, wilaya ya Njombe, lakini sasa hivi ni mkoa. So Njombe ndo hometown.
Okay. Dar es Salaam ulikuja lini kwa mara ya kwanza?
Dar es Salaam nilikuja mwaka 2011, 2012, 2011 mwishoni kuelekea 2012.
Ulivyokuja ndio ukaja moja kwa moja na ukaanza na baadaye na maisha moja kwa moja Dar, ulikuja ama kutembea afu karudi?
Nilikuja, nilihamia hapa na mzazi wangu.
Yeah.
Hapa ndo nikahamishwa na shule hapa moja kwa moja 2012 ndo nilihamishwa moja kwa moja.
Wakati umekuja kwa mara ya kwanza Dar, ulianza nayo kuchonga kama watu zamani, sifahamu tukitoka mikoani tukija Dar, tunabidi
Okay, this is kwa sababu wakati nasoma primary, kwa sababu mimi nilihamia huko wakati nipo form 1.
Dar es Salaam.
So wakati nasoma primary nakuja weekend mostly.
Yeah.
Tunakuja likizo kama sio mwezi wa 6 basi ya mwezi wa 12 kwa shangazi yangu na uncle huko alikuwa ni kaka wa mama yangu alikuwepo anakaa huko. So tulikuwa tunakuja kukaa huku na kujifunza. So hizo mambo zilikuwepo. Nakumbuka shambani tumepika mkate wa kuna ule mkate wa ngano nyeusi. Ulipikwa, nikaanza kuuliza haya ndo manini? Kila shuleni naongea ile rafuzi ya Kidharamu, so wakawa wananishangaa like okay sawa tumekuelewa umetoka Dar es Salaam. Hicho wakati niko primary ilikuwa natokea.
Na umesha kwenda kufanya performance katika mkoa wako uliozaliwa,
Hapana, sijai kufanya performance.
unadhani itakuwaje kama ikitokea?
Natamani iwe kubwa. Yaani natamani iwe kubwa sana. Ndio maana hata sina pressure ya kuwahi kwenda.
Nikiweza kama ni performance ambayo nitaiandaa mwenyewe nitaandalia na mtu na, lakini natamani iwe kubwa sana.
Okay. Vyakula gani ambavyo unapenda kula zaidi? Kwa sababu unahitaji uwe na nguvu ya kucheza masaa yote unayocheza. Unapendelea vyakula gani?
Mi nakula chochote tu, as long as kinaingia tumboni mwangu akinidhuru, nakula sana tu.
Vipi ambavyo hupendi kula? Mfano tuchukulie kuna mtu mwingine anasema bwana mimi sijui shrimp au sijui kitu fulani hicho kamwe siwezi kugusa, au kitu fulani.
Ah, hamna. Kuna baadhi ya vyakula ni kama masamaki samaki ya seafood, kuna baadhi ya kama makaa manini sipendi, lakini vyakula nakula, ila siku hizi nimekuwa mvivu kidogo kula ugali. Nimekuwa sio mpenzi wa kula ugali, lakini nakula ugali, sio kwamba unanidhuru, ila sio mpenzi.
Mpoke anakuambia kwamba kula ugali ni shida. Kwa alishaula utotoni miaka yake yote mpaka hata akisimeli anasimeli ugali.
Exactly. Ugali anasema ah, usi ni uji sasa nakula.
Yeah. Na katika vyakula huwa unaangalia kwamba hivi vyakula labda vina calories nyingi au katika masuala ya weight management, you don't care kwa sababu you are active.
Siangaliagi hivyo, mi nakula tu chochote kile ambacho kinaingia tumboni mwangu kinaenda.
Na assume, lakini lazima niulize, mtu akitaka kutoa out, mmeenda out na wewe ni sister du au ni kwamba ukifika pale unakula kweli?
Nakula kweli, sinaga kulemba. Mi sipendi kula muda mrefu, so waga na speed ya ajabu kwenye kula, sinaga mapozi, so kula vizuri tu, kama nina appetite nakula vizuri tu.
Okay. Kuna nani, mtu mmoja ametoa comment kuhusiana na kwamba moja kati ya dancing ya kwako the best performance ambayo ameiona ni kwenye wimbo wa Sukari.
Yeah.
Katika ule wimbo mliandaa kwa muda gani? Yani ile style yote ya kucheza, ile kwamba ile idea ile kucheza nini ilikuwaje kuwaje?
Tuliandaa kama nadhani siku 2, tulienda tulitengeneza choreography, tulivyotengeneza choreography msanii akaona, ikawa imeisha nyimbo yote, lakini akasema okay, we need something extra kwenye Sukari, jaribuni tufikirie kitu ambacho ni chepesi na catchy. So alivyoenda nyumbani, nadhani watu wakamshauri, yeye ndo aka came up na ile Sukari unatoa 1 2, yeye kwa hiyo alikuja nayo hiyo, and then tukaongezea na vitu vilivyokuwepo navyo ikawa Sukari.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kama siku 2-3 hivi.
Okay. Kuna mtu anasema kwamba yuko Denver Marekani, anasema kwamba uje Marekani wakuone na wenyewe huko.
Inshallah nitakaribia.
Traveling ni moja kati ya vitu unavyopenda kufanya, yani just for fun, kwa ajili ya kama kikazi. Je, traveling kama traveling ni moja kati ya hobi zako au?
Yeah, mimi napenda adventures, napenda kusafiri, sipendi kukaa sehemu moja muda mrefu. So nikiwa kwenye safari na enjoy sana, kwa sababu sometimes na feel kama ndo muda ambao na relax. Ufikiri vitu vingi, kwa sababu nikiwepo hivi nimekaa sehemu moja na okay, niende hapa nifanye kazi hii, ni maintain hichi, lakini nikisafiri hasa una focus kwenye kitu kimoja, vitu vingine vinapungua vya papo kwa papo.
Kuna watu wanataka kujua marital status yako. Sijui, is up to you kama kusema kulijibu au kutokulijibu. Sipendi kuliuliza hilo swali, lakini kama utataka ni wewe. Kama umeolewa au hujaolewa.
Hapana, mimi sijaolewa, niko tu.
Sema nipo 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 kwanza.
Bado nipo kwa.
Yeah. Lakini ni kwamba tu sitaki kukuongelea, nataka nitoe ujumbe kwa wanaume, especially unapokwenda kutaka kuoa mwanamke yote yule pale. Hakikisha usitake kumbadili kipaji chake aachane nacho eti kisa aje kupika ndani. Kuna vitu vinginevyo wanaume tunakosea kwamba mtu anakuja kuoa kama wewe alafu anataka bwana acha utakuwa kucheza wakati mtu umempenda, kwa sababu obvious unapenda kama Angel Nyigu unapenda hivi.
Yeah.
Kwa usije ukaanza kuweka masharti mengi, bwana usifanye hayo yote, alafu tegemeo itakuwa na furaha, mtakuwa na vurumai kubwa ndani katika nyumba.
Kwa hivyo ni vitu wanaume inabidi tuviangalie.
Yes, sana. Mi pia nasemaga kama mtu hatoheshimu na kupenda ninachokifanya na kutaka niendelee kukifanya, aende tu. Safari njema, njia nyeupe.
Yeah, kwa sababu na mambo ya msingi mno tunachukulia tu simple simple, lakini ni vitu vya msingi mno, kwa sababu kuna wewe kama wewe, alafu kuna wewe kama mke au wewe kama mme.
Yeah.
Majukumu ya mme au ya kuwa mke au kuwa mama kuwa baba, haya kwa sababu wewe kama wewe ulikuwa ni nani? Wewe kama ulikuwa mwanamuziki, heshimu kwamba jamani mwanamuziki aendelee kufanya muziki wake, mpe support yake, lakini hakikisha kwamba majukumu ya kuwa kama mme au mke na ya perform kama inavyotakiwa, na yenyewe ni ya msingi zaidi. Kwa hiyo tuache ule ubabe wa kizamani zamani ule jamani. Tofauti hapo mtamwacha Angel hivyo anashangaa shangaa, atakuja Mkenya ukuja kumchukua. Au akija Marekani jamaa Denver atakuchukua. Kwa hiyo
Sasa.
maswali mengine ambayo nataka nikuulize, nachukua baadhi ya maswali mengine hapa. Kuna maswali mengine siwezi kuyauliza sababu ni ya nani. Mtu amecomment kwamba mwanaume wa Kiafrika hawezi kubadilika sana. Okay. Mtu anauliza kwamba tupe ugumu ulioupata kwenye wimbo wa Kamata na vile viatu ulivyovaa.
Woi, vile viatu nilidondosha a whole set, yani nilidondosha set nzima. Kuna set ambayo ilikuwa imepangwa ni kama yani mbao kubwa zilikuwa zimepangwa, ni kubwa sana, almost kama sio 7 6. So vile viatu vilikuwa vikubwa, vilikuwa virefu, ni zaidi ya inchi 6 na ni vyembamba. So vilikuwa ukicheza kama ni nyimbo nzima, tulikuwa tunacheza verse moja kama sio nyimbo nzima. Tulikuwa tunacheza nyimbo nzima ambayo ina dakika 2 na sekunde 30 na kitu. So vilikuwa ukitoka pale ni lazima ushikilie miguu au utambae. So nilienda kutumia sehemu nikadondosha seti yote.
Na by nature huwa uvai heels in your normal life.
Yeah, sana sana na kucheza tu.
Okay. Kuna mtu anaweka comment lakini ulishalijibu, lakini naomba ulijibu vizuri tena. Ni Stefan Olugi. Nadhani itakuwa ni kama ni Mkenya au sijui mtu wa nchi gani, lakini anajua Kiswahili kidogo. Anasema mimi nakufuatilia sana, sijui Kiswahili vizuri, ila ninahitaji kukutoa nje kidogo, yani wewe utoke Tanzania uende nchi fulani. Yeye ni baba, ana mke na watoto, lakini wanataka kukualika, tunahitaji kukualika uje Toronto. Tunaishi Canada mjini Toronto, yeye na mke wake, lakini nani hajaendelea. Mimi ni daktari wa kansa ya damu, mke wangu ni mwalimu, tunaomba ututembelee kabisa. Kwa hiyo mwaliko, ngoja nimwambie tu kwanza Stefan, kwa sababu anatoa mwaliko lazima ukave na ticket na kila kitu, anakuja kule kama mgeni wenu katika mazingira namna hii wapo.
No problem. Hakuna
Akuandikie kwenye email yako au andike DM, screenshot comment hiyo na aeleze kama alivyoeleza hivyo, aweze kuwasiliana na wewe direct, itakuwa ni nzuri zaidi.
shida.
Au mimi ngoja nijipe umeneja wa dakika chache, wasiliane na mimi kwanza. Nijue kama ni tapeli au sio tapeli. Ila ni mtu anaonekana ni mtu mstaarabu.
Sawa. Yeah, hamna shida.
Yeah. Okay. Ni Mkongo, anasema kama mimi ni Mkongo, mke wangu ni Mrundi. Yeah. Okay. Ngoja niangalie kama kuna maswali ya mengine. Nani si ulishafanya challenge ya wimbo wa hiyo? Kwa sababu mtu anauliza kwamba hiyo anatamani kujua hiyo challenge ya wimbo wa hiyo.
Ili?
Anasema kwamba anatamani kujua challenge ya wimbo hiyo, ule wimbo wa Diamond. Si umeshaifanya kwenye YouTube yako, ipo tena?
Kwa ni yeah, chale hapana, sikufanya tutorial.
Okay. Lakini kwenye nani zipo kwenye Instagram hapa atapata baadhi ya clips ataweza kuziona.
Yeah.
Anasema yuko tayari kutoa tiketi na kuprocess masuala ya visa uende kuwatembelea. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Na shida.
Uwasiliane moja kwa moja kwa Angel au ni cheki DM, tutawasiliana then tutaweza kuwasiliana kitu kama namna hiyo hapo. Ameweka email yake hapa.
Yeah.
Sasa siwezi kuirekodi kwa sababu siwezi kuiandika. Ametoa email yake hapa.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo sijajua Stefano Lugi. Andika message direct kwenye DM yake au DM yangu after connection uweze kuwasiliana naye kujua inakuaje.
Sawa.
Haya. Kawaida kila kitu kina retirement, lakini kuna vitu vingine ni vigumu kuretire. Ukisema kwamba mimi naenda kuwa mwalimu, utafika kipindi fulani na retire. Lakini dancing ni tofauti na normal types of jobs. Wewe unafikiria kwamba utafika kikomo muda gani useme kwamba let me retire kudance in a professional for payment? Unataka kudance nyumbani kwako kama kawaida, lakini unafikiria kwamba kuna kipindi utafika kwamba miaka kadhaa au utafanya mpaka miaka 80, 90 unaendelea kudance kama kawaida?
Ah, mi nitasema pale mpaka nitacheza pale mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema sasa kijana pumzika. Hapo nitafanya, lakini mimi kusema nimeweka specific time bwana, hapa kipindi kifika miaka 50, 40 nitaacha kucheza, hapana. Kuna kucheza na kufundisha, hivyo ni vitu ambavyo napenda. So mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema basi, then nitaacha.
Okay. Na katika hiyo dancing na retirement baadaye, hapa katikati utakuwa na familia katika kipindi fulani. Je, utakuwa na familia? Tunaamini kwamba huwezi kumforce mtoto, lakini unaweza kumguide mazingira fulani akajikuta naye ameingia kwenye fani yako. Je, utapendelea future watoto wako either mmoja au wote waje kuingia katika professional ifanya wewe ya dancing?
Yeah. Yes, nitafurahi, siwezi kumlazimisha afanye, lakini nitafurahi kumuona anafuata kile. So nitakuwa tena, itakuwa best itakuwa ni vizuri kwa sababu nitamueleza bwana, mwanangu pita hapa hapa na hapa, itakuwa ni rahisi. So kama nikitokea kuna mtoto amependa fani yangu, sawa, hamna shida.
Stefan anasema kwamba huyu jamaa ambaye ni doctor ambaye yuko, anasema kwamba binti wangu kwa sasa yupo chuo, pia anapenda sana mziki, ndio maana tunapenda akuone uso kwa uso. Kwa miongoni mwa sababu kwa nini uende ni hicho kitu. Na hawa ni watu wachache ambao wanapenda dreams za watoto wao, kwa sababu kama tunavyozungumzia kwamba dancing watu wengi hawaipi kipaumbele kama hivyo, mtoto ni dancer, lakini mzazi anaona kwamba kuna huyu ni dancer, nataka nimkutanishe na huyu mtu.
Yeah.
Ni kama vile mfano tuchukue mfano Claire akisema kwamba nataka kuwa model, obviously by any means tafanya kila mbinu kukutana na Udemba au kukutana na mtu fulani, unaona akisema kwa, unaona vitu kama vya namna ile pale.
Yeah.
Kwa kama yeye anaona kwamba uwezo wako wewe akusaidia tu ni tiketi au nini, kwenda kuona pale, tunajua ile impact itakayokuwa nayo kwa mtoto wake itakuwa ni kubwa zaidi zaidi.
Yeah. Sawa sawa.
Okay, swali lingine ngoja tuangalie. You are very special, comment ziko nyingi. Okay. Anakwambia kuna mtu anasema kwamba Azaya anasema kwamba mwishowe bora uwe mwalimu wa kudansi, yani uwe professional dancing instructor.
Yeah.
Okay. Kuna mtu anasema kwamba you are queen of dance katika Tanzania nzima, we love you. Speaking of queen of dance kwa Tanzania, do you know we mwenyewe kwanza mwenyewe kujiamini na unafahamu kwamba you are the best dancer kwa sasa hivi kwa Tanzania?
Asante. Yeah, I would say mimi ni mmoja wa dancers wazuri Tanzania. Wapo wazuri, siwezi kukataa hilo, lakini mimi ni mmoja wapo pia.
Haya, unavyotembea ukienda sehemu nini, does that affect your private life?
Mi nimezoea, yes, of course sometimes unajua tatizo ni kwamba pia kipindi hichi si end much, sitoki sana much, na mimi sio mpenzi wa kutoka sana. Lakini yes, kuna baadhi ya sehemu huendi kwa sababu unajua okay, watu watakuongelea hivi, watakuongelea hivi, hivi na hivi. So yeah, lakini mimi sio mpenzi sana wa kutoka, so si experience hivyo vitu sana.
Na ikitokea mfano umeenda kwenye harusi, do people expect you kudance pale, yani kwamba wakae pembeni?
Yaani ni party yoyote tu, ni lazima watu expect wanacheza. Sasa hiyo inakuwaga very distracting kwa sababu sio kila sehemu nitakayoenda lazima nicheze, kwa sababu kuna sehemu nyingine mtu unaona hii ni sehemu ya kukaa cool na kuona kuenjoy na watu, hata kama ni kucheza kidogo, sio ile hard kama muda wote. So ni kila sehemu ninayoenda kwenye sherehe lazima watu wa expect hicho.
Does that bother you?
Sometimes yes, it's very annoying. Inabidi tu ucheke kwa sababu haina jinsi. Umekutana na watu na uwezo ukawa harsh.
Okay. Kati ya wazazi wako kuna mmoja alishakuwa anapenda kucheza kama wewe?
Mama yangu sijai kumuona sana, lakini bibi yangu alikuwa anapenda sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Angalia maswali mengine haraka haraka hapa. Kwanza watu walioko hapa wote waende, kama hawaja subscribe kwenye YouTube channel yako wafanye hicho kitu haraka sana jamani.
Yeah. Sure.
Lengo kubwa ni kwamba tufike 1 million. Hilo ndio lengo at least.
Yes. Yeah.
Okay. Kuna mtu anauliza kwamba anaitwa Prompt FXM. Je, ikiwekwa dancing competition na likawekwa dau nono kwa wadhamini, je, utashiriki mchuano wa shindano hilo?
Nitaangalia kwa sababu kuna mashindano mengine hata kama ni ya pesa yanakushushia brand. Kwa sababu gani? Kuna sometimes mtu unafika level this time sasa wewe sio mtu wa kucompete, wewe ni mtu wa kufanya vitu watu waone. So I would say ikitokea kuna mashindano ambayo unaona okay ya world huko, yani ni world level, sio tu hapa Tanzania hivi, hiyo hapana. Lakini
Kwa mfano Dance with the Star, vitu vya namna ile pale, sio kucompete huko Ujiji Kigoma au ndio kucompete Mtwara huko na kisa kuna hela. Hiyo level imeshaondoka.
Yeah.
Mtu anauliza kwamba super sophisticated anauliza kwamba unafikiria nini katika life? Ni general question, sijajua life katika mazingira kwamba unafikiria nini kwamba future yako kwa ujumla in a professional setting or in a personal setting, haja specify, lakini tu kwa ujumla tu unalionaje life inavyoenda?
Kwa ujumla tu mimi I just want to, nataka tu kufanya kile kitu ambacho napenda, kuishi katika ndoto zangu. So hicho ndo ninachoweza kusema kwa sasa.
Mtu anataka kujua dini yako, if you want is up to you, sio lazima ujibu. Kama ukitaka kujibu, mimi huwa sipendi kuuliza maswali ya dini, maswali mengine you know me, lakini ni wewe kama utataka kulijibu.
Mimi Kristo Mkatoliki, nimebatizwa.
Okay, kwa sababu nadhani watu wanataka kujua, wanataka kuweza kutuma maombi, wanaangalia baadhi ya vigezo kuweza kujua dini ni nadhani unaweza kujithamanisha kwamba kama wanaweza kamiti hivyo vigezo.
Yeah.
Kigezo kikubwa sio dini, kigezo kikubwa ni kwamba will you accept mtu kama yeye na yeye ataweza, utaweza kubali anachokifanya na ndio ukisupport na tabia hizo.
Yeah.
Hivyo ndio vitu vikubwa kwanza kuliko ni vingine. Hata unaweza kuwa hata papa afu kwa kimeo tu.
Yeah, sure.
Okay, swali lingine nasema kwamba ni changamoto gani unayopata ukifanya kazi na Diamond, ukifanya kazi na Simba?
Changamoto ni kwamba kufanya kazi na Diamond inabidi uwe times hapo ulipokuwa uwe zaidi ya hapo. Yaani lazima ufikirie zaidi kwa sababu siku zote anapenda kitu kipya na hapendi mchezo kwenye kazi. So hiyo ndio changamoto kubwa.
Na yeye mwenyewe anajua kudance, kwa hiyo lazima sio kwamba unakuja pale unabidi uumize kichwa.
Yeah. Yeah, lazima.
Utajisikiaje siku ukienda kuperform outside the country? Ili swali kutoka kwa Einstein Holst, sijui.
Hayo ni malengo ya mtu yoyote, especially mwenye sana anayefanya sanaa anatamani kuonekana dunia. So nitafurahi, nita enjoy, yani hivyo vitu kama hivyo nitafurahi sana.
Umeanza kucheza kuwa na miaka mingapi? Swali kutoka kwa Daniela.
Sisi kidogo tunajua shida shida tena huku, lakini nadhani nilikuwa nacheza tokea mdogo sana. Ila for me nakumbuka miaka 11 kwenda 12. No. Nimeanza kucheza nikiwa na almost miaka 19 hivi. Nilikuwa nacheza na dada yangu mmoja hivi ndani.
Okay. Ambaye ndio meneja yako msaidizi sasa hivi Au dada yako mwingine?
Dada yangu mwingine, huyo dada yangu ambaye ni meneja msaidizi, yeye alikuwa shule, anapenda sana shule.
Huyo ndio mzuri wa kusoma mikataba yako.
Yeah, huyo ndio yeye anasoma mikataba.
Kuna swali unauliza, ni dansa gani unayemkubali sana Bongo?
Wote, I would say wote, kwa sababu kuna madensa wazuri wengi, wengi sana. Kwa hiyo mimi
Alafu tatizo ambalo tunapozungumzia madancers, kuna wengine hatuwajui, lakini ni behind the scene wako unaofanya nao kazi tofauti na maarufu kina Mose Iyobo kina nani, tunajua ambao tuko nao, unafahamu wengi sana.
Yeah, wapo wengi, hasa ambao hawana majina ni wengi sana ambao nafanya nao kazi. So, yani ni wapo wengi, mimi na appreciate sana madensa wengi hapa Tanzania, wapo wengi sana.
Rachel Wainaina anasema kwamba have you participated in Broadway or theater choreography and dancing before? Is that something you would be interested in?
Yeah, I would be interested to do it, but I didn't do it yet.
Okay, so if the opportunity comes, wanajua how to get you.
I mean,
Just go to the profile page. There is email, contact through the email.
yeah.
Lakini if you write the DM, make sure that it is very long, explanatory of everything, not high. Yeah.
Even kwenye email pia inabidi waeleze.
Yeah. So but nilikuwa nakupa tu high, nikupa big up. Alafu message inaishia hapo, utegemee mtu ajibu.
Yeah, email nasoma kila siku. Email za hi mambo, naomba namba zipo nyingi sana.
Alafu watu wajue kitu kingine kwamba namba ya simu ni private information.
Yes.
Kwa sio kwamba kwa sababu mtu niandikie namba yako hapo ya WhatsApp. Hivi unajua maana namba ya simu jamani?
Wengi hawajui.
Kwa sababu nilifanyaga mistake kipindi fulani, nilikuwa katika mtu kwa namba nikahitaji bwana, mtu anashaka, mtu anapiga simu saa 7 usiku ya hapo, sababu kwake ni mchana, anapiga simu anytime. Kwa matokeo yake kilichotokea ilibidi nibadilishe namba ya simu sasa hivi.
Okay, pole sana.
Yeah. Kuna mtu una swali ulize jamani. Okay. Kwani ni mazingira gani magumu ulishawahi kupitia?
Mazingira magumu. Mazingira magumu nimepitia. Kuna this time ambayo wakati mimi nimehamia Dar es Salaam nikiwa niko form 1. So wakati nipo form 2 mwanzoni tu mama yangu aliumwa kidogo. So hicho kipindi kilikuwa kigumu sana. Kulikuwa kuna mtano au watakaa wapi, watarudi nyumbani ama itakuwaje. So hivyo mambo kama hicho ndio kipindi kigumu ambacho nilipitia, but thank God tulisettle na tukarudi kwa stable. Yeah.
Okay, that's good to hear. Una mkataba specific exclusive na Diamond? Swali kutoka kwa Miss Queen.
I would say hivyo ni vitu ambavyo I would say hivyo ni vitu ambavyo viko private. Kama kuna kitu wanahitaji kujua, they will know.
Yeah, nadhani point ni leo nataka kujua kwamba je, yani mkataba akimaanisha kwamba you can do with another person au kwamba wewe umefunga mkataba na mtu yote ile pale. Ndio nadhani ndio concept yake ni ile pale. Nadhani if I give the benefit of doubt.
Kama nilivyo, mtu ambaye ananifuatilia ananijua mimi nafanya vipi kazi. So I would say kama ananifuatilia atajua jinsi gani nafanya vitu kazi. Kuna vitu vingine ni confidential, you can't just say all the time au anytime.
Nataka kujifunza kucheza nifanyeje? Swali kutoka kwa Jacqueline. Okay, je, kuna maswali mengine yameshajirudia, ndio maana ukiona sijajibu, sijauliza swali la mtu ni kwa sababu tu kwamba limeshajibiwa hilo hapo. Okay. Kiukweli I really appreciate your efforts. Kuna appreciation nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Okay, kitu gani ambacho unapenda nje ya kudance? Swali kutoka kwa Habi Masudi.
Kwa sasa hapana, napenda sana dancing. So mimi napenda tu kuwa happy and that's all.
Na dancing is the what makes you happy.
Yes.
Na dansa gani outside unayemkubali na unataka kufanya naye kazi kwenye show?
Dansa mimi ni kama sema mwanzo kwamba mimi napenda watu wanaofanya vizuri. So nikienda Kenya kuna madensa 20 na ninaweza nikawafikia, nitafanya nao. Nikienda nchi yoyote ile kuna madensa kadhaa wanafanya vizuri, nitafanya nao. So yoyote yule ambaye anafanya kazi vizuri, niko flexible kufanya naye kazi.
Katika sasa hivi ni kwamba katika kila region inakuwa na style yake ya kudance. Kwa mfano Eastern Africa, Southern Africa, ukienda Northern, ukienda West. Je, kuna style ambayo ukiondoa ya nyumbani kule Tanzania obviously tunaipenda, kuondoa Tanzania ni style gani ambayo unaipenda zaidi?
Mi
Au ni rahisi watu wanapenda kuja ufundishwe au unaipenda zaidi tuseme tu?
napenda sana dancehall, so from Jamaica napenda sana dancehall.
Yeah.
So ndio maana hata mimi ninavyotengeneza movement zangu huwa na mix between dancehall, afro dance and hivyo, lakini dancehall napenda sana.
Okay. Kuna swali hili hapa obviously ni kwa sababu tayari umeshakuwa ni brand kubwa, mtu anauliza kwamba je, ni nani huwa anakuvalisha, kwamba in terms kwamba unavaa specific, yani zile branding inakuwaje kuwaje katika au ni kwamba yoyote ile pale ukijisikia inakuwaje utaratibu wako?
Yes, sina mtu ambaye ananivalisha specifically. So mi huwa natafuta tu vitu online vizuri, nachukua nanunua, yes, hivyo.
Alafu nitakuconnect na dada mmoja, nishafanya naye interview mara kadhaa, Edna yuko hapa Marekani na Lili yuko Uingereza. Kipindi fulani walikuwa wanajaribu kutaka wanataka kuconnect na wewe uweze kuwasiliana nao kwamba moja, kuna baadhi ya product ulizonazo wanataka kushare na wewe, kama ni viatu ni nini ambazo nyingi utaweza kutumia kwenye dance na mambo mengineyo. Hizo logistics tutaongea na wewe, nitakuconnect nao.
Sawa. Sawa.
Yeah. Okay, mtu unafanya nini baada ya dancing? Kwa mfano leo umeenda umefundisha, umedance, umemaliza nini? Je, what next? Kawaida just out nini?
So, baada ya dancing mara nyingi napenda kupumzika, napumzika sana, lakini though hichi kipindi cha katikati napenda sana swimming. Sijaenda swimming muda mrefu, lakini swimming is, napenda sana swimming.
Unajua ukisema unapenda swimming maana yake ni kwamba hiyo inakuchallenge kwamba katika nyumba unaenda kuijenga lazima uweke swimming pool.
Lazima.
Claudia anauliza kwamba mtu anataka kujiunga na kuja au kujiandikisha kuja kucheza kwenye session zako, utaratibu unakuwaje?
Kwenye session zangu ndo kama hivyo, ni kukiwa kuna session, kwa sababu nafanya tu movement, sio kwamba kuna ratiba maalum. Lakini mara nyingi classes zangu nikiwa nafanya ni siku ya Jumamosi. Ikitokea kuna session ya dharura huwa natangaza. So muhimu ni kufuatilia page yangu ambayo ndio huwa natoa taarifa zote. Lakini mara nyingi nikifanya session zangu hazizidi zaidi ya shilingi 5,000 payment ya class ya hizo session.
Na one class ni an hour au ni kwa muda gani?
Ni 2 hours to 3 ama 2 hours na half. Yeah.
Kuna kipindi ulifanya session na watoto specific,
Yeah.
bado na hiyo unaifanya kama kuna baadhi ya siku unafanya specific kwa niaba ya watoto?
Kwa sasa hivi bado, kwa sababu kwa sasa hivi bado sija. Kama hivyo changamoto nadhani ni place ambayo itakuwa nafanya hizo daily, yani hiyo mara kwa mara. Kwa sababu kama nikiwa nataka kufanya na watoto nataka niwe naona growth yao. So ile nilifanya tu kuona kama okay, nikifanya class ya watoto watakuja. So that time yeah.
Kuna kipindi, kuna swali naulizwa hili hapa, lakini kwa background ya swali kutoka kwa Jamila Chomba, anataka kuuliza tattoo. Najua ni swali personal, lakini nakumbuka kuna kipindi ulikuwa na tattoo fake. Kama sijakosea ulikuwa na perform, ulikuwa unataka perform. Nadhani swali lake limebase katika hapo. Je, una tattoo?
No, sina tattoo, zile ni piko tu sometimes.
Yeah.
Yeah, and that's all.
Yeah, kwa hiyo najua swali lake lauliza kwamba yeah, kwa sababu nikajua nataka kuuliza kwa sababu hiyo hapo.
Yeah.
Kuna maswali ambayo siyaulizi hapa. Kuna mtu anauliza maswali mengi ya birthday, birthday, birthday. Yeah. Swali la muda gani una uzoefu na dancing umeshalizungumza hilo kwa kiundani.
Watu wanaokaa mbali na Dar es Salaam unawasaidiaje wenyewe kutaka ku participate? Umeshalijibu, lakini naomba ulijibu tena. Kuna watu wamekuja labda wapya wanataka kujua kwamba how do they participate au ku learn dancing kutoka kwako na hapo Dar es
Okay, huwa naweka hizi, huwa kuna hizi challenges ambazo huwa naziweka. So wako especially kwa dancers inabidi ujue kujifunza movement hata kama hujafanyiwa tutorial. So ukiacha tutorials ambazo naziweka YouTube, pia hizi video zangu zinaweza zikawasaidia sana kuparticipate, especially nikiwa nimeandaa challenge. Napoandaa challenge then jifunze style, nitumie video. Hapo utakuwa umeparticipate kwa sababu nikipata video yako na ni nzuri lazima nitashare.
Salaam. Okay. Tami Bilali anasema kwamba ni nyimbo gani unapenda kuicheza kuliko nyimbo zote, au aina gani ya wimbo au nyimbo kwa ujumla, nyimbo zipi?
Ndio hiyo nyimbo ambazo zenye flavor ya dancehall, yenye flavor ya Lingala ambayo imekimbia kidogo, yani hizo ndio nyimbo ambazo nazipenda.
Watu wamekomani, maswali yanakuja, mbona bado tuko kwenye interview mpaka ni muda wa kula keki? Yaani nimeliepuka hili swali, lakini kila nikizunguka limerudi, yani mtu tofauti analiuliza. So,
Tunamtakia tu maisha marefu, that's all.
yeah. Unachukua shilingi ngapi mtu akitaka ukacheze sehemu? Hilo nadhani ni swali ambalo nadhani nilijibu tu kwamba ndio mambo mikataba inakuja hapo, kwamba mnavyokubaliana anacheza kwa dakika ngapi, marude gani, au ni mambo ya una proposal yako nini, hayo yote yanakuja huko ndani.
Yeah. Sio kwamba unaweza nikasema hivi mbele za watu wote.
Yeah, hakuna, unajua kwamba hivi vitu havinaga tu kwamba guarantee kwamba nikicheza dakika moja bei yake ni flat rate hii hapa.
Yeah.
Jay-Z akija atalipiwa bei yake, nikija mimi nitalipiwa bei yangu.
Sure.
Itategemea na wimbo huu unaenda kuonekanika kwenye YouTube tu au unaenda ku performance kama unaenda kwenye White House. Kwa hiyo itategemeana hivyo vitu vyote, magnitude yeah.
Yeah. Sure.
Yeah, ni kama vile mtu akimwambia bwana, naomba nakuita siku moja tu dance dakika 5 kwenye harusi yangu, ni tofauti sababu ile ni kitu kidogo, lakini kikubwa kile kitu kidogo tofauti kwa sababu huu ni wimbo utaenda kuchukua milioni 50 watu wataenda kuangalia. Kwa hivyo vitu ni tofauti vya namna ile pale.
Yeah.
Je, ni nani alikufundisha kudansi?
Nimekuwa kwenye magroup mingi tofauti tofauti, nimekuwa nikiinteract na dancers wengi, so dancers ambao wananizunguka na vingine vingi najifunza online na kuangalia wenzangu wanafanya nini, that's all.
Okay. Mina Hansi anasema kwamba ulikuwa na ndoto gani za kuwa nani mbali na kuwa dansa?
Mimi nilikuwa napenda sana umeme, so I wanted to be an electrical engineer.
Wow.
Yeah. Lakini physics kanipiga chenga kidogo na hesabu.
Okay. Mimi mwenyewe hesabu zimepiga chenga, nilikula F.
Yeah.
Yeah.
Na F nzuri imetulia.
Yeah. Ila wakija angalia maisha, yani mtu anakosa kupata 21. Maisha ni magumu jamani. Yaani umehangaika miaka 4 afu nimekosa 21. Hizi maisha ni
That's hisabati ni hapana.
unaofanya private lesson, dancing lesson.
Kwa sasa nimekuwa na schedule ambayo iko tight kidogo, alafu private lessons nyingi inabidi zinakuwa a little bit expensive, so watu wengi wanashindwa ku afford.
Obvious.
So naona okay, kuliko kuingia kwenye kitu ambacho kitaniumiza muda mrefu alafu for nothing, bora nifanye tu mambo mengine. So for now private classes ni zimepungua. I mean sio mara kwa mara.
Official Crazy DJ anasema kwamba tumesoma darasa moja na fani uliokuwa unaipenda ni fundi umeme, naye kaiweka hapo.
Yeah.
Yeah. Yeah, okay. Sasa tunauliza unafanya kazi gani wakati tayari tumeshazungumza ni professional dancer jamani. Dancing ni profession.
Anasema?
Mtu anauliza kwamba kwa sasa unafanya kazi na nani? Okay, nizani kazi gani?
Yeah. Hilo swali pia huwaga linanichanganya. Mtu anakuuliza apart from dancing what else are you doing? They forgot kwamba dancing ni career. Dancing ni kazi kama kazi nyingine. So yes, unaweza ukawa unafanya multiple things kama biashara nini na nini, lakini for now nafanya dancing. Dancing ni ndo kazi ninayoifanya.
Doris anasema kwamba jamani, natamani kuwa dansa mkubwa kama wewe. Sijajua unanisaidiaje jamani.
Anza kusubscribe YouTube channel, anza kupitia kule, follow page yake, pata hizo tutorials, then mbeleni unajaribu yeah.
Mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Bila hata mimi kumsaidia, bila yeye kutaka kufanya na kuumia, hawezi akaweza.
Kuna mtu anapenda dimples zako, anakuambia napenda dimples nyingi. Wewe hizo dimples ni kali mpaka unasikia mpaka nani sijui muona sijui nani ameenda kuzitengenezesha kuzilipia wakati unazo naturally.
Yeah. Sema pendwa.
Kuna jina gumu hili. Devotionary and on sijui anasema, je, ni possible kundi la madada kukuita kwenye girls night ukawasaidia kutoa dance lesson?
Yeah, it's possible, it's possible.
Ongea nao mkubaliane, wasilia.
Yeah, sure. Sure, yes.
Ambe anakuambia kwamba wewe ni Tanzania one katika dancing.
Asante sana Abi.
Okay, watu wanakukubali sana.
Asante.
Wanasema kuna mtu anatoa comment sema kwamba Angel, kuna dada niko naye India huku anakupenda sana na ninamuona kwenye live session yako hii, anaitwa Rasio. She's from Rwanda. He from Bahe Paul.
Well, thank you so
Yeah. Kuna swali moja zuri sana huyo dada ambaye alizungumza kwamba if they have the girls night they want to book you. Ukasema yes. Swali linakuja ni kwamba how far in advance should they book you, kwamba huwa unapa kwamba ni one week or one month, six, what is the policy kwamba how in advance to that event should they book you?
I mean, tunaweza tukaongea vitu kama hivyo, wanataka lini, kwa muda gani, how many days, so vitu tunaweza tukaongea, na mimi naangalia availability yangu pia.
Na kama ni Dar es Salaam au ni nje ya Dar, kuna hizo vitu tofautiana vyote hivyo.
Yeah.
Okay. Najua kuna inaenda inazidi kuwa usiku sana kwa kwako.
And my charge is about to
Yeah. Haya, ngoja nikupe fursa uniulize maswali machache kama unayo.
Sasa sikuwa na swali lolote, labda tu niseme asante, asante kwa kunipa fursa hii. Yani unajua, yes, nimeongea vitu vingi, a lot of things, nimeconnect with a lot of people pia, so niseme tu asante, sina cha kukuuliza.
Mimi binafsi vile vile napenda kukushukuru sana. Katika sifa kubwa ulionayo ni kwamba ukiachilia umaarufu, uachilia mengineo, you are a real nice, very friendly, God fearing person. I really appreciate working with you. Yeah. Mungu azidi kukubariki na naamini kwamba utazidi kufika mbali.
Amin.
Ikitokea any opportunity, sisi hatutasita kukulinki na baadhi ya watu. Kama tayari kuna huyo mtu ambaye anaishi wa Canada, hiyo jaribu kuwasiliana naye, inakuwaje.
Yeah.
Lakini mbili, at the same time, nitakulinki na Lili mrembo Lili kwa Uingereza pamoja na nani na Edna Ngoi, watawasiliana na wewe kuhusiana na project zao. Kwa any person ambaye nitakufanya na wewe, kuna njia za kuwasiliana na wewe, tutazidi kuwa connect, tuweze kuwasiliana na wewe. We want you to see you very far away, to be the biggest example kwa dancers Tanzania, East Africa and Africa.
Asante sana.
Haya, naona tuishie hapa.
Aya, shukran.
Kwa hiyo nikutakie usiku mwema na kucheki WhatsApp baada ya dakika moja baada ya kucancel hapa.
Sawa.
Okay, asante sana jamani, ngoja tumalizie hapa.